Sasa unajua kuna mademu wa Gulf mpaka kinembe imechachu. Kinembe imekatwa hivi. Imengoja mboro mpaka imechachu. Iko tu hivi. Inangoja kurudi Kenya. Ushaiona kinembe? Imengoja mboro mpaka hiyo ni ya watu wa Gulf. Watu wa Gulf wanapitia. Ndio unasikianga mtu alichukua kisu akakata kinembe. Juu kinembe inamsumbua. Ajui vile atafanya. Inawisa. Akiji watu, good night. Wana Gulf. Hebu tuwaweke kwa maombi wana Gulf. Wana Gulf ndio wako na shida sana. Nyako tuko.
Oh my God, jamani, jamani watu wangu. This is a sad, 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 sad truth. Yani walai watu wangu, siwezi taka kusema ati Nyako anaongea ukweli, but oh my God, let me tell you guys. On that side, watu wenye wako Gulf huwa tunaumia. Ah, huwa tunaumia, acheni niwaambie. Unajua huku si kama Kenya. Si ati unaweza date. Alafu acha nikwambie huku tunafungiwa. Ha? Si ati tunafungiwa kwa huku kwetu unaweza enda. But sasa yani ile kutoka unapata ni layer. Like mimi hata naweza count mara yenye for 2 years and a half, almost 3 years nimetoka mara ngapi? Disemba ya kwanza, ya pili na mara mbili, nimetoka mara nne. Yenye sasa nimetoka nikiwa peke yangu. Na si ati ni siku mzima. Just 4 times zenye nimetoka tu peke yangu. Sitokangi. Sitokangi. Because hata unashindwa unatoka unaenda wapi. Alafu tena hata unaweza shindwa hata ukitoka utaenda kudate nani? Nani ako huko nje unaenda kudate? So wasichana wenye wako Gulf, wacheni niwaambie vyenye tu mnasikia anasema hapo Nyako, you know she's talking it's truth, but yani venye anaiweka sipo hata kidogo. Yani anajaribu kuexaggerate. Tunakaa, si hata Kenya kuna watu wenye wanakaa na bado wako na dry spell wengi. Kuna watu wenye wanakaa pale na wako na dry spell, yani inawagonga vibaya sana. Ni watu wangapi Kenya tumeona wako na dry spell, yani wanafanya mambo zingine za kiujinga na kiushenzi, wengi sana. But sasa Nyako anataka tu kuweka ati ni wasichana wa Gulf tu ndio wanaumia na dry spell. Ah, hapana. Watu wengi sana wanaumia na dry spell. Although sisi ya huku sasa but hata niwaambie si wasichana tu, hata wanaume wenye wako Gulf wengi pia wanaumia. Because unajua huku hata kuna wanaume wengine like sasa huku Iraq mahali niko, kuna wanaume wenye wako huku kampuni, yani kama unataka kwenda mahali, kama unataka kwenda nje, kampuni ndio inakuanga imenini, kampuni inakuanga inakufuata. Yani kampuni kama mnaenda nje kununua kitu, mnaenda na mtu wa kampuni. Hauwezi enda peke yako. So ikifika hapo, sasa unajua ikifika hapo watu wana, yani wako pale ni kama they are your bodyguard, yani hawataki, si hata wanakubodyguard, wanakumonitor. Huwezi hata pata urafiki na msichana hata kama ni wa kwenu, because hata mkipatana, mkipata urafiki tena mtaenda wapi? Mtaenda wapi? Kama sasa maybe mnataka ile kukulana, mtaenda wapi? So acheni niwaambie mambo ya huku, it's very very different from Kenya. Huku it's not free. Kuna watu wenye wanakulananga but si namba kubwa, especially wenye wanakulana ama wanakulwa ni wale wasichana wenye wanajiuza. Oh yes, wanakona that opportunity because wao washachanuka, washajua mali, lakini namba kubwa 99% yani wanachapwa tu na dry spell. Ati kinembe inakaaje kai? Aki wewe Nyako, Nyako wewe. Acha kuchekelea wasichana wa Gulf. Hao wasichana wengi wametoka nyumbani wakiwa so so heartbroken. Sasa hiyo hata dry spell unasema haikukuwa nayo sio rahisi. Mtu ana focus na life, atafute at least atengeneze life yake. But si ati dry spell.
Nasemanga kila kitu iko na wakati wake. Kila kitu iko na wakati wake. Saa hizi ni time ya dry spell. You never know. Mi nasemanga hata kuna watu wenye wako kuna watu wenye wako Kenya na bado wako na dry spell. Kila kitu iko na wakati wake. This is our time tukuwe na hiyo dry spell, tukae hivyo, yani tumekaukiwa, but maybe one day, one time, you never know, si tutakuwa maybe ndio sisi tuko na hiyo hiyo sasa, hiyo nasema hiyo mjurusi yenye unasema tutakuwa tuko nayo na wewe ukuwe hauna. You never know. Hii life, hehe, hii life usiwahi chekelea mtu. Although I know Nyako yani hakuwa anamaanisha kitu baya akisema hivyo, she was just joking and you know. But wasichana wanapitia, si wasichana tu, hata wanaume we do go through a lot cause huko ai kudate ni ngori. But achani niwaambie tena kitu ingine ni venye hao watu wanakaanga. Unaweza kaa like sasa huku kwangu, huu mwanaume wa huku kwangu, huu boss wangu mwanaume, yani anakaanga tu na ile underwear tu peke yake, underwear tu peke yake. Akiwa kwa nyumba, akifika tu kwa nyumba anatoleanga nini trouser pale pale kwa mlango, anakaa ana shati, ako tu hivyo na underwear peke yake peke yake. Although wao si ati ni watu naweza tamani, but unajua at the you know sometimes wewe ni binadamu utafikiria. But acheni niwaambie, let me tell you guys, and people do go through a lot, especially hiyo side ya dry spell. Ndio mnasikianga wasichana wengine wakiwa wakisema ati sijui wanatoanga dry spell na kale kapipe kacho. Kenya si mingi hizo pipe, maybe ziko sehemu zenye ziko na a lot of Muslims, because wanatumianga hiyo pipe kuoga. Ukishaenda kwa choo unaoga nayo. So wasichana wengi wenye wako Gulf wanasemanga ako ka pipe kale ka kule chooni kanatoanga dry spell yote. Sijui, I have never tried, although huwa naoga nayo, but I have siwezi jua, I can't say like huwa inasaidia, I don't know. So wengine nasikia wanatumia dildo, of which I don't know, I'm not sure about it, but ni ile nasikianga. Wengine ndio hao watu wa kunyonga jamani, watu wa kunyonga, yani wa kunyonga wao ndio wengi, ile ndio ile namba kubwa, namba kubwa ya kunyonga. So dry spell inachapa watu tu vibaya huku sana, but you know, kitu yenye iko ya muhimu ni ati tunapata pesa na tuko uhai, kwa hivyo si ati itatuchapa forever. Yeah, so guys, hey, huo ni Nyako, mmemsikia. She's the president of TikTok, Madam Boss herself. Huh?
We, achani tuone maoni za watu, yani wa Kenya wenye wako Gulf wako na lipi la kusema. Kuna mmoja hapa amesema Nyako knows what she is saying. We ebu tuache. Mwingine amesema respect wasichana wa Gulf my dear, na vile tunakupenda. Mwingine amesema please spare my lips ho, but it's true my kinembe is full, hadi imevuta matako yote yani. Mwingine amesema finally tumefikiwa. Mwingine ameuliza what is funny there, yani ni kitu gani iko funny hapo? Aha, kuna mwingine amesema I don't understand the language, kindly translate for me. Mwingine amesema it's by the grace of God to be strong when it comes to such matters. Rivers are road oh. Aha, tuache tu. Mwingine amesema kukata kinembe na kisu got me on floor. Mwingine amesema umenifanya nicheke leo, you made my day. Ha. Mwingine amesema leo umetupea good night Nyako. Mwingine amesema shwari Nyako, unachoma bana, unachoma yani, na emoji za kucheka hapo. Mwingine amesema I really love this lady, yani nampenda tu bure. Mwingine amesema I love this lady but leo hapana, umetuonea aki. I was just sharing then boom, kinembe yo. Mwingine amesema guilty as charged, yani guilty as charged but sini right tu mazee, emoji za kucheka hapo. Mwingine amesema respect strong ladies, sio kupenda ya ukweli. Warai it's true, yani hey, wanasema ni ukweli. Team Strong yani wamesema hii ni ukweli, it's the naked truth. Aha, mwingine amesema what are you saying bwana, unasema nini tafadhali? Ameweka emoji hapo za kucheka. Mwingine amesema please rivers Alone our kinembes. Hey. Mwingine amesema 9 nita before niende. Sorry guys, nimefungana. Sijui kama mnanisikia. Okay. Kuna mwingine amesema kumbe hata wewe unaongeanga mafi mam, yani unaongeanga mafi. Hey, mwingine amesema aki yako na vile nilitoa, oh, alitoa salary yangu yote tukuchangie, alafu uko hapo unatuanika hivyo, yani unasema ukweli, yani unaweka kila kitu wazi, yani unataka dunia nzima ijue vyenye tunasafa huku na dry spell. Aha, mwingine amesema uliona wapi yako ndio inakaa hivyo. Mwingine amesema hebu tuache Nyako na amani, leave us with peace man. Aha. Mwingine amesema sai ni ya kukojoa tu. Haina story mingi, yani inakuanga tu ya kususu jamani. Hey yawa, hey, Team Strong mtanimaliza hapa. Mwingine amesema yawa Nyako, mbona unatuaibisha jamani, nami vile niko na vision ya kurudi Kenya 2030, ya Rabi, ya Rabi. We Mungu wangu jamani. Kuna mwingine amesema Mungu anakuona, yani Mungu tu, Mungu tu anakuona, yani huwezi tuanika hivyo. Aha, mwingine amesema akisema polepole karibu ni kate yangu. We jamani, mnasikia hapo? Mwingine amesema Jesus aki Nyako wewe mbinguni huoni, na emoji za kucheka hapo jamani. Mwingine amesema we miaka 2 bila mjuru, imagine, we sio rahisi. Mwingine amesema si wanunue online. Ai, huyu anasema watu wanunue online. Mwingine amesema Nyako unataka tukushape wewe, unataka tukushape jamani. Mwingine amesema tumezoea Nyako na hiyo dry spell, yani tushamzoea. Mwingine amesema mimi hata nakumbukanga iko ni kisusu. Aha. Mwingine amesema wacha nicheke nikipita tu. Aha. But ni ukweli yangu hainipei amani ikiamuka. Guy Jesus Christ of Nazareth. Mwingine amesema wenye umekasirika nini na vile ni ukweli. It's true, it's naked truth. Hii ni ukweli jamani. Jamani, hii ni ukweli. Mwingine amesema hii ni ng'ombe ya mtu, ng'ombe, na akaweka emoji za kucheka hapo. Jose Gitau. Mwingine amesema kumbe tulikuwa tufikiwe jamani. Hey, watu wangu. Ate umechoma Nyako, yani umechoma, umechoma. Finally tumefikiwa. Ai, Nyako hivi for vyayo. Aha, hata sijui anasema nini. Hey, but let me tell you guys. Mwingine amesema come on Nyako, respect wa mama wa Gulf. Bwana, bwana, bwana. But it's true, wasichana wa Gulf huku dry spell nakwambia inawagonga sana, but you know, we have to do what we came to do in here. You know, respect all Team Strong. Yani na wa respect sana, na wapenda sana Team Strong, cause we nakwambia hii kujituma sio rahisi. Hii ni ya mtu mwenye anajua chenye anataka in this life. It's not easy, but you know, we have to keep on fighting mpaka ile siku yetu tutafikiwa. Hiyo kitu iko inagongwa, inagongwa. Yeah, the time is coming, Joe. Siku inakuja, so let's be strong, let's do what inafaa huku, tufanye kazi zetu. Mnajua tu, respect your boss. Acha, yani usikuwe na ile tamaa, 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 tamaa. Do what you came to do in here, go back to your country, get yourself someone who is good, mwenye atakutoa hiyo dry spell. Yeah, na life itaendelea. So much respect to Team Strong, nawapenda sana, and respect to all Kenyans. Bye bye and have a nice time. Take care. Kindly subscribe to my channel, like, share and comment. Nawapenda sana. Bye bye.